Kolo atembei juani. Kolo atembei juani ndugu yangu, jezi zao zinachoma vibaya sana. Ukifanya masiala unaweza ukakuta Kolo jezi yake imeyayuka juani. Lakini sisi jezi zetu material yetu yako vizuri. Yani tunamshukuru yani GSM baba. Tuongezee dozi. Kwanza hii 50,000 yenyewe tunaona bei ndogo.
Wanasema jezi za sasa hivi zimeondoa uhalisia wa Yanga. Kwenye logo haoni, hamna ukijani wala unjano, kuna usilva. Una nini la kuambia?
Tatizo lao wanakalili. Wao ushakalili kwamba 1 jumlisha 1 1 ndio hicho walichokalili wao. Lakini sisi tunaenda na design ambavyo kila siku siku zinavyo nini zinavyozidi kwenda. Wao usitake kukaa mambo ya mwaka 2010 utuletee sisi mambo ya 2023, inakuwa yani vitu ambavyo haviwezekani. Sisi tunaenda na mwaka jinsi unavyoenda, alafu ndo tuko hivyo. Kwa hiyo watashangaa na mwakani kwa itakuja logo nyingine, wataanza kutoa macho. Wao washazoea. Walituambia logo ya Simba ile ina kichwa. Kwenye ile stakabadhi yao ya kulipia ada ya kwenda kwenye mkutano wakamweka tena yule Simba wa zamani. Wakati yule Simba alisema yule mbaya ang'ati, wakamrudisha tena. Sasa hayo mambo gani?
Sophie, Young Africans mmesema mvai makorokoro. Kwa nini unaamini jezi ikiwa na makorokoro mengi? Kuna watu wanaamini jezi ikiwa na makorokoro mengi ndio inakuwa nzuri.
Hakuwezi kuwa kitu kimejaa makorokoro afu ikawa kizuri ndugu yangu, tusiongopeane, huo ni uongo. Alafu kitu kizuri kinaonekana kwa macho. Hii Januari watu walikuwa wanasema Januari ngumu. Watu si wamelia Januari ngumu. Sasa angalia hapa, Januari ni ngumu? Januari sio ngumu, jezi 50,000 blaza, unaelewa? Ukinunua tatu laki na ngapi? Na nusu. Sasa wewe unataka kuniambia hao laki na nusu wanonunua 50,000, alafu mtu katoka kulipa ada juzi. Just imagine. Ingekuwa jezi ya makolo mpaka jioni wameuza 30. Lakini angalia Yanga sasa. Alafu Januari, yani kumbuka hii ni Januari. Unazungumzia umetoka kulipa ada ya mtoto juzi. Unazungumzia umelipa kodi ya nyumba juzi. Januari blaza hii ujue, sio mwezi wa pili wala wa tatu. Hii Januari, alafu Januari wenyewe wanasema ngumu. Januari kama mwaka mzima, alafu watu hawapo wanapigania jezi.
Sophie, tuliona uchaguzi, lakini kwenye uchaguzi watu wakasema baada ya kuona bango la uzinduzi wa jezi wakasema mna haraka sana, wakati mashindano ni tarehe 12, lakini kama mna haraka afu mpo kwenye kombe la watu walioshindwa.
Wao ndo wameshindwa. Kama sisi tungeshindwa tungemtoa Mwarabu kwake. Wewe ndo sisi hapa Yanga tumeweka historia, tumemtoa Mwarabu nyumbani kwake, tumemfunga. Sio kumtoa peke yake na kumfunga, tumemfunga ni sisi au kuna wengine? Au kuna mtu aliyemtoa Mwarabu? Wao sisi wasitake kutulazimisha wanavyotaka wao. Sisi tutatoa jezi tunavyotaka. Viongozi wetu wana akili sana na viongozi wetu wanajua nini wanafanya, ndio maana hawana janja janja. Jana wenyewe wamepokea hela, mkataba umeingia, tunajua, lakini sisi hatujaja na ile mikataba ya jezi, unaambiwa sijui bilioni ngapi, ukija kwenye mahesabu hela zimepungua. Sisi huko tumetoka jamani, sisi huko hatupo. Sisi huko tuko kwenye dunia yetu Yanga. Just imagine Yanga la ndugu yangu. Mimi nimevaa jezi unavyoniona sijala. Nimevaa jezi nimeshiba. Alafu baadaye tuanze kusema oh GSM sio anafanyaje? We, jiangalie ndugu yangu, mimi GSM analolipanga lolote mimi kwangu sawa tu.
Wanasema jezi zenu mmekopi na kupesti. Kuna jezi mtandaoni inatembea inafanana kabisa na jezi yenu ya rangi nyeusi.
Sasa kama wameitafuta, wamepata muda wa kutafuta jezi kafanana na Yanga, na maana wao wanapenda sisi kutoa trendishe au wao wanataka nini yani? Wao wafanye mambo yao. Sasa wametoka kwenye uchaguzi, Ngungu Boy kaingia madarakani. Yaani sio wametufurahisha kwanza, wametuletea Ngungu Boy. Tunamkubali baba. Baba piga kazi Ngungu, tuko nyuma yako.
Ngungu Boy anaupiga mwingi.
Ah, Ngungu Boy. Ah, we si wenyewe Tanzania imefurahi. Kuhusu Ngungu Boy, Tanzania yenyewe yote imefurahi. Yaani Tanzania yote. Na sisi tuko nyuma yake. Yaani sisi tuko nyuma yake.
Lakini tumeweza kuona kawaida ya rangi za Yanga ni kijani, njano na nyeusi. Na nyeusi ndio rangi ya ushindi, tumezoea wengi wanasema hivyo. Lakini this time kuna kijani, blue na njano, nyeusi haipo. Yanga inaenda wapi? Bahati itakuwepo tena?
Bahati ipo. Unajua sisi tumetoka kule kwa sababu gani? Watu wanatuiga. Tukisema jezi nyeusi ni ya ushindi, tukicheza na timu nyingine, ile timu ndio inataka ivae jezi gani? Nyeusi. Sasa sisi tumewabadilishia, tumewaletea blue na wao watengeneze ya blue sasa.
Kwa hiyo rangi ya bahati ni ipi? Tutarajie yapi kwenye michuano ya kimataifa?
Mazuri sana kwa sababu kikosi chetu kimejengwa. Viongozi wetu tunawaamini, wametuletea wachezaji wazuri. Mtu kama Aziz Ki yule, jamani, naomba Yanga Utambulishe tena kwa mara ya pili. Yaani utambulisho wa Aziz Ki ufanyike tena kwa mara ya pili. Baba yule mwamba noma anajua.
Kwa mara ya kwanza Kennedy Musonda ameshinda magoli mawili kati ya Yanga na Rhino Rangers. Watu wakashangaa, Kennedy Musonda alishangilia sana, si kawaida, wakasema mchezaji gani wanamfunga yule Rhino Rangers anashangilia kama vile. Wewe unajisikiaje kama shabiki wa Yanga?
Mimi najisikia vizuri, kufunga ni kufunga bwana. Simba waliwafunga Dar City walifly. Dar City timu gani? Yaani unapozungumzia, unapocheza mechi ya kimashindano, haijalishi hiyo mechi unacheza na nani. Kama mechi ya kimashindano ina maana wewe ukifunga rekodi yako iko pale. Je, wakitufunga wao hawajapata rekodi? Si wamepata rekodi? Sasa na sisi tumewafunga, na sisi ndo wale manyoka. Kwa hiyo tutaendelea kuwagonga mpaka basi. Yaani sisi si ndo manyoka nyoka? Na nyoka kazi yake nini? Kugonga. Basi sisi tutawagonga.
Lakini ya manyoka wamechukuliaje? Kwa nini wanaita manyoka? Wewe unaumia vipi?
Mwenyewe nimependa hayo manyoka, nimeyapenda sana brother. Sisi manyoka na lazima tuwagonge na tutawagonga.
Baleke umemuona?
Wewe naye unanitajia watu wa ovyo ovyo, sasa ni nani sasa?
Mechi ya kwanza na goli moja Baleke.
Musonda naye sikafunga, lakini kashinda ya pili, yeye ya pili kashinda.
Musonda mechi ya kwanza hajashinda. Yupi bora kati yako, wa kwanza au wa pili?
Wewe Musonda usimfananishe na vitu vya ajabu ajabu. Yaani Musonda mmoja unapata wale kina Baleke 20 na nyongeza ya Kibudeni si 50.
Kibudeni si kocha anamkubali wewe.
Wewe mbona wenyewe analalamika?
Sasa kocha.
Wanasema anafedhehesha. Sasa unasemaje? Acha sisi tu enjoy ndugu yangu. Ukishangilia Yanga unapata raha, ukishangilia Yanga unakuwa huna stress, ukishangilia Yanga yani hakuna unachopata kibaya. Sasa wewe endelea kuwa kolo, endelea dada kuvaa jezi za kolo kama utaolewa.
Hebu tuache Simba na Yanga, twende kwenye uzalendo zaidi. Kunako kikosi cha wapinzani wako Simba, Simba Sports Club, mchukue mchezaji mmoja ambaye mpya aliyosajiliwa, unatamani mchukue yupi?
Sina la mchezaji mmoja wa Simba anaweza kuichezea Yanga. Yaani Simba hawana mchezaji ambaye ana thamani ya kuichezea Yanga. Hakuna hata huyu, hata mmoja hakuna. Yaani kikosi hiki cha Yanga ndio uchukue kolokolo la Simba ulilete Yanga. Blaza, mtu wa serious basi na mpira. Yaani sisi hatuna mchezaji wa Simba aje kuchezea Yanga. Sisi tunachukua labda uniambia wachezaji tupate kwa Al Ahly, Mamelodi ndio tuwalete Yanga sasa. Lakini sio tuchukue hadi Simba tumlete Yanga. Kwa wachezaji gani waliokuwa nao wa maana sana? Kwa kawaida tu.
Neno la mwisho kwa wananchi ambao bado hawajafika kunako manunuzi ya jezi mpya.
Ndugu zangu muwai, jezi zenyewe zinagombaniwa ndugu yangu, zinagombaniwa. Jezi kama una nguvu upati. Jezi watu wanapambana. Mimi mwenyewe nimepata hapa jezi yangu, nashukuru Mungu, natamba tu hapa, sina cha zaidi ya kutamba. Mwananchi ukivaa jezi yako mpya ndio unaonekana kama wewe kama kabisa unapambania timu yako. Na tukutane sasa uwanjani na Mungu, na Mungu, na Mungu. Nimewaita mara tatu. Tuna kazi na nyinyi.
Asante.
Wote.
Mambo vipi? Uko vizuri kabisa.
Mambo poa. Yeah, niko poa
Bwana, najua umevaa jezi za misimu mingi sana. Hebu tupe tofauti ya hii mpya ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho na jezi nyingine.
kabisa. Kwanza sisi tunasema tumepoa.
Mmepoa.
Tumepoa. Alafu umezingatia, ukizingatia bei. Bei yenyewe umeisikia?
Hivi ngapi?
Bei 50,000, lakini hebu angalia.
Mimi nikajua 35.
Angalia umati wa watu ulivyo.
Ah, noma sana.
Kwa hiyo kwanza tumshukuru bosi wetu kabisa GSM, lakini pia tumshukuru Ngowi kwa ubunifu mkubwa, ametengeneza kitu kizuri. Anakuambia basi ige au ufe. Sasa na wengine nao waige sasa kitu kama hicho. Kwa hiyo tuna enjoy, tunafurahi.
Nana naiga. Nana naiga.
Wapo wengi.